Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Hujambo popote ulipo msikilizaji, imetimia saa 5 majira hapo Ujerumani, kule Dar es Salaam, Nairobi hadi Kampala ni saa 6 dhuhuri. Karibu kwenye matangazo haya mchana kutoka DW mjini Bonn. Jina langu ni John Juma, ni kukaribisha kwa niaba ya wengine wote watakaoshiriki.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji ni Jacob Safari. Umoja wa Mataifa wasema wa Libya wamekubaliana mpango wa awali wa kuandaa uchaguzi. Wasiwasi wa kuzuka janga la wakimbizi huko Tigray kutokana na mapigano waongezeka. Na rais wa Ivory Coast na kiongozi wa upinzani waahidi kuendelea na mazungumzo. Habari kamili. Tunis. Umoja wa Mataifa unasema wa Libya wamekubaliana kufanya uchaguzi katika kipindi cha miezi 18 ijayo, wakati ambapo juhudi za kidiplomasia zinaendelea ili kusitisha mapigano yaliyoizonga nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika kwa kipindi cha karibu mwongo mmoja sasa. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa Stephanie Williams amewaambia waandishi wa habari kuwa wawakilishi kutoka kote nchini humo wamebuni mpango wa kufikisha kikomo kipindi cha mpito na kuandaa uchaguzi wa urais na wabunge utakaokuwa wazi, utakaomjumuisha kila mmoja na wa kuaminika.
They outlined clear steps for reaching
Wameweka wazi hatua za kufanyika kwa uchaguzi huu, ikiwemo makubaliano ya kimsingi ya katiba.
including agreement on a constitutional basis.
Kulingana na mpango huo, uchaguzi utafanyika katika kipindi kisichozidi miezi 18.
According to the process they outlined, elections will be held in no more than 18 months.
Mazungumzo haya ya Tunisia yanalenga kubuni mpango na serikali ya mpito itakayofanya maandalizi ya uchaguzi huo pamoja na kutoa huduma katika nchi iliyokabiliwa na uharibifu mkubwa kutokana na miaka ya vita na hali hiyo kuwa mbaya zaidi na kuzidishwa na janga la virusi vya korona. Addis Ababa. Shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia wakimbizi UNHCR linasema lina wasiwasi kwamba kutatokea janga la wakimbizi iwapo raia wataendelea kukimbia mapigano katika mkoa wa Tigray kaskazini mwa Ethiopia. Wanajeshi wa serikali wamekuwa wakipambana na wapiganaji wa mkoa huo kwa muda sasa. Sudan imepokea zaidi ya wakimbizi 10,000 wa Ethiopia tangu mapigano yaanze, na mashirika ya misaada yanasema hali Tigray inazidi kuwa mbaya. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema jeshi la nchi hiyo limepata miili ya wanajeshi wengine ikiwa imefungwa kamba na kupigwa risasi huko Tigray. Abiy hakusema idadi ya miili iliyopatikana na hakukuwa na tamko kutoka kwa chama tawala eneo hilo TPLF. Abidjan. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara na kiongozi wa upinzani nchini humo wameahidi kuendelea na mazungumzo ya kutatua mzozo mkali uliotokana na uchaguzi wa Oktoba 31 uliosababisha vifo vya watu 85. Walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari, Ouattara na kiongozi wa upinzani Henri Konan Bédié wamesema mazungumzo hayo ni hatua ya kwanza muhimu kuelekea kutatua mzozo huo kwa amani. Viongozi hao lakini hawakusema iwapo upande wowote umeridhia kulegeza msimamo wake. Ingawa machafuko hayajaenea kama ilivyotarajiwa, raia wengi wa Ivory Coast wanahofia kujirudia kwa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yaliyoshuhudiwa nchini humo baada ya uchaguzi wa mwaka 2010. Karibu watu 3,000 walifariki dunia katika machafuko hayo yaliyofanyika kwa misingi ya kikabila. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Washington. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amemchagua mshauri wake wa zamani Ron Klain kama mkuu wake wa utumishi.
Katika taarifa aliyoitoa usiku wa kuamkia leo, Biden amesema amemchagua Klain kuchukua nafasi hiyo kwa kuwa uzoefu wake wa muda mrefu utamsaidia kukabiliana na changamoto zitakazotokana na kazi hiyo. Klain ataongoza shughuli za ikulu ya White House ambayo bila shaka itakuwa imejikita katika kukabiliana na janga la virusi vya korona linaloendelea kuenea kote nchini humo. Atakabiliwa pia na changamoto ya kufanya kazi na bunge la Congress lililogawika ambalo huenda likajumuisha bunge la Seneti linaloongozwa na Warepublican. Klain pia alihudumu kama mratibu wa kukabiliana na janga la Ebola mwaka 2014. Riyadh. Mfalme Salman wa Saudi Arabia amezitaka nchi zenye nguvu duniani kuchukua msimamo imara dhidi ya hasimu mkuu wa nchi hiyo Iran, wakati ambapo matarajio yanaendelea kuongezeka kwamba rais mteule wa Marekani Joe Biden atatafuta kufufua makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 na Iran. Katika hotuba yake ya kila mwaka kwa Baraza la Shura ambalo ndilo baraza kuu la ushauri kwa serikali, Mfalme Salman amesema msimamo imara unastahili kuhakikisha kwamba Iran haikubaliwi kununua silaha zinazoweza kusababisha uharibifu mkubwa, kuimarisha mpango wake wa kutengeneza makombora na kutishia amani na usalama. Saudi Arabia na Iran kwa miongo kadhaa sasa zimekuwa katika mzozo wa kuwania ushawishi wa kanda ya Mashariki ya Kati na zinatofautiana kuhusiana na mizozo ya Syria na Yemen. Moscow. Shirika moja la habari nchini Urusi limeripoti kuwa wizara ya ulinzi ya Armenia imetangaza kufunga anga yake na eneo la Nagorno-Karabakh, ikisema ndege za kivita tu ndizo zitakazokubaliwa kuruka katika anga hiyo. Maelfu ya waandamanaji walikusanyika mjini Yerevan hapo jana wakitaka kujiuzulu kwa waziri mkuu Nikol Pashinyan kutokana na makubaliano ya kusitisha mapigano aliyoafikia na Azerbaijan kuhusiana na eneo la Nagorno-Karabakh, na waandamanaji hao wanasema Pashinyan ni msaliti. Eneo hilo linalopiganiwa na nchi hizo mbili limesababisha mapigano yaliyodumu kwa wiki 6 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000. Na hatimaye Hong Kong. Bunge la Hong Kong leo lilikuwa bila wabunge wa upinzani wanaopigania demokrasia baada ya wabunge hao kujiuzulu. Bunge la mji huo wenye utawala wa ndani ambalo awali lilikuwa linashuhudia mijadala mikali, kwa sasa limegeuka na kuwa mkusanyiko wa wabunge watiifu kwa serikali ya China. Kujiuzulu kwa wabunge 15 wa upinzani hapo jana ilikuwa ni hatua ya kupinga marufuku ya kuingia ofisini waliowekewa wabunge wengine wane wa upinzani na serikali ya mji huo inayoelemea China. Na msikilizaji, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Taarifa ya habari imesomwa kwako naye Jacob Safari. Ni matangazo mubashara kutoka DW Bonn, ikiwa imetimia saa 7 na dakika 8 majira Afrika Mashariki. Na tukisonga mbele utasikia kuhusu mbunge wa jimbo la Ruangwa nchini Tanzania Kassim Majaliwa ateuliwa kwa mara nyingine kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Rais wa Kenya kulihutubia taifa hilo leo bungeni, huku wengi wakitarajia ataipigia debe ripoti ya salamu za maridhiano BBI. Na Umoja wa Mataifa umesema wa Libya wanaoshiriki katika mazungumzo ya amani wamekubaliana kuhusu mpango wa kuandaa uchaguzi katika kipindi cha miezi 18 ijayo. Uko nami John Juma na kusihi tuendelee kuwa pamoja hadi mwisho. Tunaanzia nchini Tanzania ambapo mbunge wa jimbo la Ruangwa Kassim Majaliwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ameteuliwa kwa mara nyingine tena kuwa waziri mkuu wa nchi. Hiyo ni mara ya pili kwa Majaliwa kushika nafasi hiyo. Kutoka mjini Dodoma, mwenzetu Deo Kaji Makomba anayo ripoti kamili.
Mapema leo asubuhi mnamo majira saa 3:54, jina la waziri mkuu mteule lililopendekezwa na Rais John Pombe Magufuli liliwasilishwa bungeni na mpambe wa urais na kisha kukabidhiwa kwa spika wa bunge Job Justin Ndugai aliyefanya jukumu la kulisoma jina hilo mbele ya wabunge.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameleta jina la Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge wa Ruangwa, ili uteuzi wake uthibitishwe na bunge tukufu Kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mara baada ya hatua hiyo ya Spika Ndugai, aliahirisha bunge kwa muda mfupi ili kutoa fursa kwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania kuandaa wasifu wa waziri mkuu pamoja na azimio la serikali. Akisoma wasifu wa waziri mkuu pamoja na azimio la serikali, mwanasheria mkuu Tanzania Profesa Adelardus Kilangi amesema kuwa Kassim Majaliwa ni mtu mwadilifu aliyeweza kumudu majukumu yake kikamilifu na kuongeza kuwa
Ni mtu mwenye uwezo wa kuchambua kwa kina na kupima hoja mbalimbali zinapojitokeza. Aidha, umahiri wake katika kusimamia utendaji na kudhibiti nidhamu katika utumishi wa umma, mapambano dhidi ya rushwa na usimamizi bora wa sera za taifa na uongozi bora wa serikali katika utekelezaji wa shughuli za bunge umejidhihirisha katika uongozi wake kama waziri mkuu katika kipindi cha kwanza cha awamu ya tano.
Mara baada ya hatua ya mwanasheria kutoa wasifu, hatimaye bunge lilimpitisha Kassim Majaliwa kwa kumpigia kura kwa 100% na kisha waziri mkuu huyo akatoa neno fupi.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa imani yake kubwa aliyonayo juu yangu na kuendelea kuniamini kwamba naweza kufanya hayo niliyoyafanya katika kipindi cha miaka 5 na zaidi katika kipindi kingine kijacho cha miaka 5. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Natambua Mheshimiwa Rais kwa mamlaka yake anapofanya maamuzi haya anaweza pia kumshirikisha makamu wa rais, na kwa kuwa wanafanya kazi pamoja, nitumie nafasi hiyo pia kumshukuru mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais.
Katika hatua nyingine, hadi tunakwenda mitamboni, zoezi la kumchagua naibu spika wa bunge lilikuwa likiendelea. Mara baada ya shughuli za leo bungeni kukamilika, kesho Rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli anatarajia kulihutubia bunge la 12 kuelezea dira ya maendeleo ya taifa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Tunasalia Afrika Mashariki, lakini safari hii Kenya. Rais Uhuru Kenyatta anapotarajia kutoa hotuba ya kitaifa hii leo, wengi wanatarajia ataipigia debe ripoti ya salamu za maridhiano BBI. Wadau mbalimbali wakiwemo jamii ya wafugaji, baraza la magavana, makundi ya watu waliotengwa na sasa kanisa wanashinikiza kuzingatiwa kwa hoja zao kwenye mchakato huo. Mwandishi wetu Wakio Mbogo anaarifu zaidi.
Kanisa nchini Kenya limejitokeza kutangaza msimamo wake baada ya kuonekana kukimya kuhusu maswala yanayoibua joto la kisiasa nchini. Maaskofu wa makanisa ya Kievangelisti wanawataka Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga kuiangalia upya ripoti hiyo ili kuzijumuisha hoja za kanisa. Askofu Stephen Mutua anasema wanataka vipengee tata vilivyoko kwenye katiba ya mwaka 2010 kama vile uavyaji mimba na ndoa za watu wa jinsia moja kuangaziwa.
Hayo mambo yameachwa pale pale katika yale makaratasi na zile vitabu na pale yaliandikwa, na tumesema kwamba lazima hayo mambo yazungumzwe sasa.
Maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Kenya wako mjini Nakuru ambapo wanakutana kutoa mwongozo wao kuhusu hali iliyoko nchini hivi sasa. Baraza la magavana, jamii za wafugaji na makundi ya watu waliotengwa wameelezea wasiwasi kufuatia mwelekeo unaochukuliwa katika kutekeleza ripoti ya BBI, wakilalamika kwamba maslahi yao hayajatambuliwa. Wakati huo huo, muungano wa kitaifa wa vijana umezindua kampeni ya kwenda nyumba baada ya nyingine kuwahamasisha vijana kuhusu maswala yaliyomo kwenye ripoti ya BBI yatakayowafaa. Said Musa, kiongozi wa dini ya Kiislamu ambaye pia ni mmoja wa viongozi wa vijana hao, anasema wanalenga kuwahimiza vijana kuungana ili waweze kuwa na sauti kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2022.
Sisi tumeungana kama vijana, tutakuja kwa milango zenu kukinyesha, kukiwa na jua, tutatembea kuwaelimisha kuhusu BBI.
Esther Wanjiku, mwakilishi wa wanawake kwenye muungano huo, anataja ukosefu wa haki ambao huwasibu wanawake hasa wakati wa uchaguzi.
Tumekuwa tukiona vita, tunafurushwa makwetu, lakini katika hii BBI kuna pengee ambacho kitu kinaitwa utu. Tutajua ya kwamba hatufai kupigana, hatufai kuwa tukidharauliana wenyewe kwa wenyewe.
Hotuba ya kitaifa ya Rais Uhuru Kenyatta inayosubiriwa hii leo itakuwa ya aina yake. Ratiba ya hafla hiyo itafanyika kuambatana na masharti yaliyowekwa kudhibiti ugonjwa wa COVID-19, na pia kuna sintofahamu kubwa kuhusu mwelekeo wa ripoti ya BBI. Kupitia mitandao ya kijamii, Wakenya wanapaza maoni yao kuhusu suala la kura ya maoni, athari za COVID-19 kwa uchumi, kati ya mengineo, huku hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ikisubiriwa baadaye hii leo. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
DW tunavuma kwa kishindo.
Hakika tunavuma kwa kishindo. Kwenye intaneti tafuta tovuti dw.com/Kiswahili, kwenye Facebook tafuta DW Kiswahili utatupata mbashara. Tutumie pia maoni yako na bila shaka nitayasoma. Umoja wa Mataifa umesema wa Libya wanaoshiriki katika mazungumzo yanayosimamiwa na umoja huo wamekubaliana kuhusu mpango wa awali wa kuandaa uchaguzi katika kipindi cha miezi 18 ijayo, wakati juhudi za kidiplomasia zikiongezeka ili kuvimaliza vita vilivyodumu kwa karibu muongo mmoja kwenye nchi hiyo ya Afrika Kaskazini. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu mazungumzo hayo yanayofanyika Gammarth, Tunisia.
Kaimu mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Libya, Stephanie Williams, amesema kuwa wajumbe wa pande zinazohusika na mzozo wa Libya wamefikia makubaliano hayo na kuweka wazi hatua za kufanyika kwa uchaguzi mkuu, ikiwemo makubaliano ya kimsingi ya katiba.
Today, the participants of the Libyan political
Leo washiriki wa mazungumzo ya kisiasa ya Libya wamefikia makubaliano ya awali ya kumaliza kipindi cha mpito na kuandaa uchaguzi wa rais na bunge utakaokuwa huru, wa haki, utakaozijumuisha pande zote na utakaokuwa wa kuaminika.
and presidential elections.
Mazungumzo hayo yanalenga kuanzisha mfumo na serikali ya muda itakayoandaa uchaguzi pamoja na kutoa huduma katika nchi hiyo iliyoharibiwa na vita vya miaka mingi pamoja na kuathiriwa na janga la virusi vya korona. Williams amesisitiza kuhusu umuhimu wa kuingia haraka kwenye uchaguzi wa kitaifa ambao utakuwa huru na utakaozingatia uhuru wa kujieleza na haki ya kukusanyika. Mazungumzo hayo ya Tunisia yanafanyika sambamba na mazungumzo ya kijeshi ndani ya Libya kwa lengo la kujaza taarifa za makubaliano ya kihistoria ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwezi Oktoba. Umoja wa Mataifa uliwachagua wajumbe 75 kushiriki katika mazungumzo hayo ya kisiasa ili kuziwakilisha taasisi zilizopo na jamii za watu tofauti wa Libya, hatua iliyozusha ukosoaji mkubwa kuhusu mchakato huo na uaminifu wake. Hata hivyo, makubaliano hayo yaliyofikiwa jana Jumatano yaligubikwa na kuuawa kwa kupigwa risasi wakili maarufu na mtetezi wa haki za wanawake katika mji wa Benghazi ulioko mashariki mwa Libya siku moja kabla. Hanan Al-Barasi, mkosoaji mkubwa wa ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka na unyanyasaji dhidi ya wanawake, aliuawa mchana kweupe na mwanaume aliyekuwa na silaha. Akizungumzia mauaji hayo, kaimu mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Libya, Stephanie Williams, amesema yanaashiria kitisho wanachokabiliana nacho wanawake wa Libya wakati ambapo wanasimama kidete kutetea haki. Williams ametaka haki itendeke na wauaji wa Al-Barasi wafikishwe katika vyombo vya sheria, ingawa amekataa kutoa maoni yake iwapo mauaji hayo yanahusika na mazungumzo yanayoendelea. Amesema kutakuwa na vikwazo, kutakuwa na watu wasiotaka mabadiliko, lakini Walibya wengi wana hamu kubwa ya kurudisha enzi ya utawala halali wa taasisi zao.
Bunge la Ethiopia limewaondolea kinga ya kushtakiwa wabunge 39 akiwemo rais wa jimbo la Tigray Debretsion Gebremichael. Hatua hii inakuja wakati mgogoro ukiendelea katika jimbo la Tigray. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi hali ilivyo nchini Ethiopia.
Vyombo vya habari nchini Ethiopia vimeripoti juu ya hatua hiyo ya bunge leo Alhamisi, ambapo pia imeelezwa kwamba miongoni mwa walioondolewa kinga hiyo ya kutoshtakiwa yumo pia Getachew Reda ambaye ni afisa mwandamizi wa kundi la ukombozi wa watu wa Tigray TPLF ambalo liko katika mapambano na vikosi vya jeshi la serikali kuu. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amezungumza leo na kusema kwamba operesheni hiyo ya kijeshi imeikomboa sehemu ya magharibi ya jimbo hilo la Tigray ambako wanajeshi wa serikali wamekuwa wakipambana na wanajeshi wa jimbo hilo kwa wiki nzima sasa. Na kutokana na jimbo hilo kutengwa kabisa na ulimwengu mwingine wa nje, hakuna chombo huru kinachoweza kuthibitisha hilo au iwapo kuna jibu lolote lililotolewa mara moja na kundi la TPLF ambalo linashikilia mamlaka ya utawala wa jimbo hilo la kaskazini lenye wakazi zaidi ya milioni 5. Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake kuhusu mgogoro huo wa Tigray na athari zake kwa wananchi. Na msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Stephane Dujarric, akizungumza leo amesema umoja huo unaendelea kutafuta ufumbuzi wa kuwalinda raia.
UNHCR tells us they are working with authorities in Sudan to help more than 7,000 refugees who fled Ethiopia in the past 2 days.
Shirika la UNHCR limetuambia wanashirikiana na mamlaka nchini Sudan kuwasaidia wakimbizi zaidi ya 7,000 waliokimbia kutoka Ethiopia katika kipindi cha siku mbili zilizopita.
This obviously follows the clashes in Tigray region.
Bila shaka hii ni kutokana na mapigano ya Tigray.
UNHCR and local authorities are screening and registering people who are arriving in Sudan.
UNHCR na maafisa wa huko wanakagua na kuwaandikisha watu wanaowasili Sudan.
More refugees from Ethiopia are expected to arrive in neighboring countries.
Our UNHCR colleagues are stepping up our operations for emergency relief by working with governments and partners.
Wakimbizi wengi kutoka Ethiopia wanatarajiwa kuwasili katika nchi za jirani.
Kadhalika, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la misaada ya kibinadamu nchini Ethiopia, Sajjad Mohamed Sajid, amesema zaidi ya raia 1,000 wa nchi mbalimbali za kigeni wamekwama katika jimbo hilo la Tigray. Wakati wasiwasi wa mgogoro huo wa Ethiopia ukizidi kusambaa nje ya mipaka ya jimbo la Tigray, serikali kuu mjini Addis Ababa imearifu kwamba imewakamata kiasi washukiwa 150 wanaotuhumiwa kutaka kuleta hofu na kufanya vitendo vya ugaidi nchini humo.
Asante Saumu Mwasimba. Na sasa tuondoke Afrika tuelekee Syria. Rais wa Syria Bashar al-Assad amezilaumu nchi za Magharibi, Uturuki na nchi jirani kwa kuwazuia wakimbizi wa Syria kurejea nyumbani. Assad amesema nchi hizo zinatumia suala la wakimbizi wa Syria kwa shabaha za kisiasa. Mengi zaidi na Zainab Aziz.
Rais Al-Assad alisema hayo kwenye mkutano uliofanyika kwa njia ya video mjini Damascus uliojadili swala la wakimbizi. Mkutano huo ulidhaminiwa na Urusi. Assad amedai kwamba nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani pamoja na zile ambazo ni jirani Syria na hasa Uturuki zinabuni mazingira ya kuwafurusha Wasiria kutoka kwenye nchi yao ili kupata kisingizio cha kujiingiza katika mambo ya ndani ya nchi yake. Televisheni ya serikali ya nchini Syria imeripoti kwamba mkutano huo wa siku mbili ulijadili njia za kuwawezesha wakimbizi wa Syria kurejea nyumbani kwa njia salama. Rais Al-Assad ameeleza kuwa swala la wakimbizi ni wajibu wa kitaifa na pia ni la wajibu wa kibinadamu. Akizungumzia juu ya vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi, kiongozi huyo wa Syria ameeleza kuwa hatua hiyo inaikosesha Syria nyenzo muhimu zinazohitajika kwa ajili ya kuijenga nchi upya na kusababisha nchi ianguke kiuchumi na hali ya maisha iwe mbaya. Mnamo mwezi Juni, Marekani iliiwekea Syria vikwazo vipya dhidi ya baadhi ya maafisa wa serikali kama sehemu ya kuishinikiza serikali ya nchi hiyo kutokana na kukiuka haki za binadamu na kushindwa kufanya mazungumzo juu ya kumaliza vita vya nchini humo. Watu zaidi ya milioni 12 wamekuwa wakimbizi wa ndani nchini Syria kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimechukua takriban miaka 10. Mamilioni wengine wameikimbia nchi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesisitiza kwenye mazungumzo na Rais Al-Assad kwamba ni muhimu kwa wakimbizi zaidi ya milioni 6.5 kurejea nchini Syria ili waweze kuijenga upya nchi yao. Baadhi ya wakimbizi wamesema watakuwa tayari kurejea nyumbani ikiwa usalama utahakikishwa. Na kwa mujibu wa taarifa ya shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR, wakimbizi wa Syria 65,000 waliokuwapo nchini Lebanon wamesharejea nchini Syria kwa hiari yao tangu mwaka 2016.
Unaendelea kusikiliza DW Kiswahili na sasa ni wakati wa kuyatupia macho yaliyomo katika mitandao ya kijamii. Najiunga na mwenzangu Angela Mdungu. Vipi hali?
Naam, John Juma, hali shwari kabisa na nimeyakusanya hasa ya mitandaoni. Na moja ya yanayozungumziwa ni kuhusu uteuzi wa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa uliofanywa na Rais wa nchi hiyo Dr.
Haya, tuambie.
John Magufuli mapema leo na kuthibitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Maoni yako hivi, Kabanza anasema mbona hilo la Majaliwa kubaki waziri mkuu lilijulikana kitambo, na pia Ndalichako, Ummy, Jafo hawa ni lazima wabaki kwenye wizara husika, yaani zile walizokuwa wakizishikilia mwanzo. Lakini Zogwale yeye ameandika hakika Mheshimiwa Kassim Majaliwa ndiye waziri mkuu mwenye busara na mtekelezaji. Tukielekea kwenye jambo lingine, gumzo mojawapo kutoka Kenya nimeona Twitter ni kuwa kamati ya kazi ya baraza la Seneti imetaka mchakato wa kuipandisha hadhi kaunti ya Nakuru kuwa jiji usimamishwe baada ya kubainika kuwa watoto wa mitaani 41 walikusanywa na maafisa wa kaunti hiyo na kupelekwa kwenye msitu wa Chemasusu mwaka uliopita.
Jambo la kusikitisha hilo.
Lengo Sana. Lengo la kufanya haya yote eti lilikuwa ni kusafisha mji ili mchakato wa kupandishwa hadhi uende haraka. Na hawa watoto ni wakati ya miaka 10 na 12. Tayari 36 kati ya watoto hao wamepatikana na watano hawajulikani walipo. Uchunguzi zaidi umeitishwa na imeamriwa kuwa watoto hao watalipwa fidia, lakini baadhi ya watoto wamesema walifungiwa kwanza kabla ya kuhamishiwa msituni, na kwamba magari mawili ya kaunti hiyo ndiyo yaliyotumika kuwasafirisha hawa watoto kwenda msituni. John, na
Watu hawana utu, wamebaki wakutu tu.
utu umepotea kabisa. Maoni yako hivi. Mtoto wa mkulima ameandika kuwafukuza watoto hawa na kuwapeleka msituni kunaonyesha jinsi viongozi wasivyo na busara na huruma kwa wananchi. Na Moses anasema kama ni kweli basi inashangaza sana. Wanaume na wanawake watu wazima ambao ni wazazi wanaweza vipi kushiriki ukatili kama huu?
Hata mimi siamini, nasikitisha sana.
Naam. Ni habari ya kusikitisha John. Na kama tuna muda bado, nina jambo moja la mwisho ni kwamba kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un yeye amewatishia raia wake kuwa wataadhibiwa ikiwa watakamatwa wakiharibu chakula wakati taifa hilo likipambana na njaa.
Naam, endelea.
Kumbuka njaa hii ni kutokana na vimbunga vilivyoikumba Korea Kaskazini mwezi Agosti na Septemba, bila kusahau madhara ya janga la korona. Na maoni yako hivi.
Naam.
Mchangiaji ambaye hajataja jina yeye anasema ni kwa nini Kim anawachukulia raia wake kama watoto wadogo? Amri za aina hii hazifai. Lakini Mande ameandika Kim yuko sahihi, hakuna kuharibu chakula wakati kuna njaa. Hivi ndivyo hata sisi tulivyofunzwa na wazazi.
Asante sana Angela Mdungu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.